Kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo, moyo una mashaka na nina mashaka na wewe moyo.
Uhali gani msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako? Ni matumaini yetu sote kwa pamoja kwamba wewe hapo ulipo ni mzima na umejiandaa vizuri kuweza kushiriki nasi katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai, kama ambavyo tunatambua kwamba uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu, na hivi basi yote kwa pamoja tunaungana kwa ajili ya kutetea uhai. Ni kipindi cha Pro Life. Na msikilizaji, kama tulikuwa nasi katika matangazo mbalimbali, tulikuwa tunakuambia kwamba leo ni siku ya mtoto asiyezaliwa. Kwa hiyo hapa tutazungumza mengi sana, na kipindi mara zote tumezoea kwamba kinaisha saa 10 kamili, lakini kwa siku ya leo kitakwenda mpaka pale saa 11 kamili za jioni. Kwa tutapata mambo mengi sana kupitia kipindi hiki maalum cha siku ya mtoto asiyezaliwa. Na hapa basi wote kwa pamoja tuwaombee watoto wote ambao bado hawajazaliwa, yaani wapo katika matumbo ya mama zao. Tuombee pia wamama hawa waliobeba watoto hawa, na wote kwa pamoja, hata na wakina baba pia nao tuwaombee kwa namna ya pekee. Studio namba 2 yupo mwenyekiti wa Pro Life Tanzania, mzee wetu Mzee Hagamu, lakini hayuko peke yake, yupo na wageni. Leo ni wageni tofauti kabisa. Tumezoea kumsikia dada Grace, lakini leo ni wageni tofauti kabisa ambao nao watashiriki pamoja nasi katika kipindi hiki cha siku ya mtoto asiyezaliwa. Kwa niaba yao, mimi naitwa Happiness Mlea Homange. Tutasafiri pamoja mwanzo hata mwisho wa kipindi. Utaratibu wetu kusalimiana na kumwalika Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi katika kipindi. Naomba nimlete kwenu mwenyekiti. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana dada Happiness kwa kunikaribisha mimi na jopo langu leo, na jopo la watoto.
Kabisa. Nikaogopa kuwataja mwanzoni kabisa, nikasema wawe na hamu ya kujua wageni gani hawa.
Naam, leo tuna wageni watoto. Leo ni siku ya mtoto asiyezaliwa.
Zaliwa, ndio.
Tulipenda kuwaleta wale watoto wanaokaribia kabla ya kuzaliwa, ndio hao ambao nimeleta leo. Basi kama ilivyo kawaida yetu, tunaanza kwa kusalimiana, halafu tunafuatia sala ili Mwenyezi Mungu aweze kumwaga baraka zake katika kipindi chetu.
Ndio.
Na leo nitaka nifanye mageuzi, nikwambie, nikukaribishe wewe Happiness uweze kutoa salamu.
Ndio. Ah, asante.
Naam.
Hiyo basi, hiyo nilikuwa naitafutaga sana.
Ala. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwana kondoo ameshinda.
Na tumfuate.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu mwenyekiti.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo, siku ya tarehe 25 mwezi Machi 2014, siku ambayo kimataifa tunakumbuka watoto ambao bado hawajazaliwa. Nasi leo hapa kwa njia ya Radio Maria, Sauti ya Kristo nyumbani mwako, tunapenda tuchukue nafasi hii kwa kweli kitaifa kuiadhimisha kwa namna yake siku hii ya mtoto asiyezaliwa. Basi tunakuomba Mwenyezi Mungu utujalie matashi yako, utugawie na neema zako, ukatubariki sisi tunawasilisha mada hii leo hapa studio. Uibariki Radio Maria, uibariki mitambo yetu, umbariki kila mmoja ambaye anasikiliza, ili kila mmoja aweze kutambua thamani ya uhai wa mwanadamu ambao unatokana na muunganiko wa baba, mama na Mungu na roho ya Mungu. Hapo ndipo binadamu wetu tunaanza. Basi kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, aliye mtetezi wetu wa uhai. Basi tunaweka mikononi mwako kipindi cha leo, nasi tuweze kukieleza kwa kadiri ya mapenzi yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa
Amina.
Amina.
jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Basi wapendwa, kama mlivyosikia hapa studio niko mimi mzee wenu Hagamu, pamoja nami nina watoto hawa nimewaleta kwa makusudi leo ili waweze kushiriki katika sherehe hii ya mtoto asiyezaliwa. Basi mmoja wao huyu anaitwa Sara Masula. Masalu. Samahani, Masalu. Masalu, Masalu. Haya, Sara Masalu. Na mwingine anaitwa Venus Francis, Hivi Venus Francis. Na mwingine anaitwa Rehema Simon. Rehema Simon. Basi ni hawa ni watoto watatu ambao niwaleta katika studio hizi waweze kushiriki nasi katika kuadhimisha siku hii ya mtoto asiyezaliwa. Kwa kweli sikukuu yao. Tuanze hivi. Tuanze kwanza, siku ya mtoto asiyezaliwa ni kitu gani? Ni nini hicho? Basi Rehema atatushirikisha siku ya mtoto asiyezaliwa ni nini. Karibu.
Asante. Siku ya mtoto asiyezaliwa ni nini? Hii ni siku ambayo mashirika ya kutetea uhai yakishirikiana na watu wote wenye mapenzi mema kote duniani huadhimisha kumbukumbu ya mtoto aliyemo tumboni mwa mama na kumshukuru Mungu kwa upendo wa kumuumba binadamu huyo mpya. Nchini Argentina, siku hii ilitangazwa na kuadhimishwa rasmi tangu 1999. Mashirika ya kutetea uhai duniani kote huadhimisha siku hii kwa namna mbalimbali. Hapa nchini, shirika la kutetea uhai Pro Life Tanzania limekuwa likiadhimisha siku hii tangu 2002. Baraza la Maaskofu Tanzania lilitangaza 2007 kuwa Dominika kabla ya ile kupashwa habari Bikira Maria iadhimishwe kitaifa kama siku ya mtoto asiyezaliwa. Ni siku ya kukumbuka maajabu ya Mungu katika tendo la uumbaji wa binadamu mpya. Ni siku ya kumshukuru Mungu kwa kutuumba kwa namna ya ajabu. Hakika matendo ya Mungu ni makuu. Maana wewe ndiye uliniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi wa pande za chini za nchi. Macho yangu yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Zaburi ya 139 mstari 13 hadi 16. Tunapoadhimisha siku hii, tunatafakari juu ya thamani ya uhai wa kila binadamu, hasa uhai wa mtoto aliyemo tumboni, kwani ndio mwanzo wetu sisi wote. Sote tuliumbwa tumboni mwa mama zetu, tukapokelewa kwa upendo, tukakuzwa humo na hatimaye tukazaliwa. Tukaanza maisha tofauti, tunaendelea kusafiri hadi kifo na kurudi kwa Muumba wetu.
Asante sana. Hiyo ni siku ya mtoto asiyezaliwa. Ni nini? Ni siku ambapo tunaadhimisha, tunakumbuka watoto ambao hawajazaliwa. Na kumbe sherehe hii ilianza zamani kidogo, mwaka 1999 huko nchini Argentina, na hapa kwetu tumeanza toka mwaka 2003. Na kwa bahati njema Baraza la Maaskofu, kama mtoto alivyosoma, lilitangaza kwamba kama siku hiyo itaangukia Dominika, basi Dominika kabla yake hiyo ndio tusherekee kama siku ya mtoto asiyezaliwa. Kwa bahati nzuri mwaka huu siku hii imeangukia siku ya Jumanne, na ambayo pia ni siku yetu ya kipindi cha Pro Life hapa Radio Maria Sauti Kristo nyumbani mwako. Basi kwetu imekuwa baraka kubwa. Basi ndio maana tunasherehekea, kwa sababu mzaburi ametuambia wazi kwamba ni Mungu huyu aliyetuumba katika tumbo la mama, akatufuma alivyopenda yeye, na hakuna hata mmoja aliyejua jinsi mifupa yake ilivyokuwa inatengenezwa, inaundwa kwa ustadi katika tumbo la mama. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwamba kweli hii ni siku yetu sote, kwa sababu sisi sote, wote sisi, mimi, wewe na yeyote yule, siku moja, sio siku moja, kwa muda fulani tulikuwa katika matumbo ya mama zetu, tukawa tunatafakari humo, basi hatimaye tukatoka. Ndio maana leo tunakumbuka, siku hii ya mtoto asiyezaliwa. Labda pengine niseme hivi, kabla sijafika hapa leo, hapa asubuhi nilikuwa nasoma mitandao ya internet, nikakutana na jambo la kusikitisha sana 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 sana. Wanasema maelfu ya watoto waliotolewa mimba, maelfu ya watoto waliotolewa mimba wanachomwa. Unafahamu jinsi niseme nini, unavyopata umeme kutokana na kinyesi, kinyesi cha ng'ombe, kinyesi cha mwanadamu, kinyesi kingine. Sasa watoto hawa wanawekwa katika madampo yale pamoja na uchafu mwingine, kwa maelfu kwa maelfu, na inaonekana kwa kadiri ya gazeti la The Daily Telegraph wanasema watoto waliouawa 15,500 wameweka katika clinical waste, katika uchafu ule na kuchomwa pamoja na takataka kwa ajili ya kutengeneza hiyo nishati ya umeme. Kwa kweli ni jambo linalosikitisha. Watoto 15,500 wameuawa, na badala ya kuzikwa, unajua, badala ya kuzikwa kwa heshima, hao ni wanadamu, lakini wametupwa katika uchafu pamoja na uchafu ule, uchafu unachomwa kwa ajili ya kutengeneza hiyo nishati ya umeme. Kwa hakika ni jambo ambalo hakuna mtu ambaye atapenda kulisikia, lakini ndio habari na nimetoa katika gazeti la Life Site News la leo March 24, 25 leo March niliandika jana, hiyo habari imeandikwa jana. Ni habari inasikitisha kusema kweli. Watoto 15,500 hao ni wale ambao wanafahamika. Je, ni watoto wangapi huko waliouawa huko Marekani? Angalieni wapendwa, nchi nyingi za Ulaya zimetunga sheria za kutoa mimba, nchi nyingi za Ulaya, na mimba zinatolewa hata pasipo sababu na wakati wote wa umri wa mimba, iwe ni mwezi mmoja, iwe ni siku moja, mpaka miezi 9. Sasa nchi zote za Ulaya zimetunga sheria hizo. Marekani, ukienda kwa mashariki, bara la Asia, nchi zote zile, China, Japani na nchi nyingine zote zile zimetunga sheria, isipokuwa katikati hapa kidogo hizi nchi za Uarabuni ndio kidogo zimebaki zinahimili mawimbi haya ya msukumo wa kutaka nao pia watunge sheria. Hapa kwetu Afrika, tumshukuru Mungu, mpaka sasa ni nchi 8 tu ndio zimetunga sheria za kutoa mimba. Hapa kwetu Afrika nchi 8 tu ndio zimetunga sheria. Labda kama mpendwa unanisikiliza ungependa kufahamu nchi gani, basi wewe nikutajie. Kuna Togo, kuna Afrika Kusini, kuna Zambia, kuna Rwanda, kuna Kenya, kuna Mauritius, kuna Ethiopia, kuna Tunisia. Nchi 8 hizi tayari zimeshatunga sheria. Kenya sio sana kwamba wamesema tunatunga sheria, hapana, ila katika kuandika katiba yao mpya kuna kitu hicho kiliingizwa pasipo Kenya kujua. Na hata hapa Tanzania wakati tunapoandika katiba tuangalie sana mashirika haya ya Umoja wa Mataifa, mashirika haya makubwa makubwa ya duniani, yawe ya magharibi, ya magharibi, yanawezekana yakashinikiza mambo kama yale yatokee. Nimesoma katika habari moja kuna shirika moja la kimataifa limesema kwamba oh jamani, mnajua lazima mweke swala la masuala ya afya ya kizazi kwenye katiba yenu. Maneno haya yakiingia, ujue ndani yake kuna kutoa mimba, na nadhani tuombe Mungu kwamba maneno hayo yasiingie. Sasa natafakari kwamba kama tu Uingereza watoto 15,500 wameunguzwa pamoja na uchafu kwa ajili ya nishati ya umeme, je, ni watoto wangapi wameuawa kabla ya kuzaliwa? Ndio maana ya siku ya leo. Lakini je, tunafahamu maisha ya mtoto ndani ya tumbo la mama? Hilo jambo moja la muhimu sana. Je, tunafahamu maisha ya mtoto ndani ya tumbo la mama? Basi napenda niwashirikisheni kisa hiki cha visa viwili. Kimoja hiki cha Elisabeti alipomtembelea shangazi yake Mariamu.
Alipomtembelea shangazi yake Elisabeti. Lakini pia kuna kile kisa cha yule Rebeka ambaye alikuwa na watoto mapacha. Ninachotaka kusema hapa ni wapendwa, msidanganyike kwamba eti ndani ya tumbo la mwanamke hakuna uhai. Yani hiyo watu wengine wanasema umepata mimba bahati mbaya, basi wai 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 wai, manake ni kwamba umuue kabla hajawa mkubwa, yani kabla hatujaona macho yake, midomo yake, kucha zake hizo, kabla hatujaziona basi umuue kabla yake. Hapana, uuaji ni uuaji, uwe ni kabla uwe ni baada, ni uuaji. Wengine nadhani wanasahau pia kwamba kwa kweli kila ujauzito huja na baraka tele kwa wazazi. Utamaduni huu wa kuzaa watoto wawili au mmoja sio utamaduni wa kibiblia na wala sio utamaduni wa Kiafrika, ni utamaduni uliobambikizwa kwetu kutokana na mawazo potofu ya watu magharibi, kwamba eti unajua wanauangalia uzazi kama tabu, kama karaa, kama dhiki hivi. Hawaonji uzuri wa mtoto anapozaliwa. Hapa kwetu Afrika na hata huko Tanzania, katika makabila yetu kwa mfano, mama alikuwa na uwezo wa kuzaa watoto 8. Nilipokuwa Mwanza wiki mbili zilizopita, mmoja aliniambia kwamba ana watoto 16, mama mmoja watoto 16. Inakuwa kwaje? Ndivyo Mungu alivyomuumba na ndivyo Mungu alivyomuumba kila mmoja. Kinachotokea kwenye familia ni kwamba hawa waliozaliwa kwanza walikuwa wakubwa, wanasaidia malezi ya wadogo zao. Ndivyo inavyokuwa. Haijawa shida kwa watoto. Mimi katika familia mimi mtoto wa kwanza, na nakumbuka nimewahi kupika chakula kuwasaidia dada zangu, baadaye walifuata dada zangu. Dada zangu kama watatu walifuata. Basi mimi ndio nikawa tu mpisho chakula kwa ajili ya wadogo zangu. Kuna shida gani hiyo? Tumekuwa vile. Sasa wafahamu ndugu mnaonisikiliza, mfahamu kwamba kila ujauzito huja na baraka tele, hasa kwa mama anayechukua ujauzito huo ndani ya tumbo lake. Na hapa tunaona katika Luka sura ya kwanza aya 49, maandiko matakatifu anasema, akasema kwa sauti kubwa, umebarikiwa wewe kati ya wanawake. Mahali pengine tunasoma, mahali pengine katika sala yetu anasema umebarikiwa kuliko wanawake wote, lakini maandiko anasema umebarikiwa wewe kati ya wanawake. Maana yake nini? Ukibeba mimba tayari una baraka kati ya wanawake. Kati ya wanawake ambao hawajabeba mimba, wewe umebarikiwa. Na hali kadhalika unaweza kudharau mimba ukadhani kwamba ni labda jambo la mchezo au mtoto, lakini mimba ina sifa ya uponyaji. Nimesema huko mwanzoni, mwangalieni Sara katika uzee wake, mwangalieni Elizabeth katika uzee wake, na wengi tu katika maandiko matakatifu wanatuambia kwamba walikuwa tasa, wale waliosadikiwa kuwa tasa, lakini kwa neema na baraka ya Mungu hatimaye wamepata ujauzito na wamepona. Wamepona katika maana ya machungu yale ya kuitwa tasa, lakini pia machungu yale ya mwili wake kutokuwa na mtoto wa kumnyonyesha. Unajua ni fahari mama kumnyonyesha mtoto wake, ni fahari kuwa kweli kweli. Jana nimekwenda mahali fulani nimekuta mama ananyonyesha, yeye wala hakuwa na aibu. Unajua amefoldi gauni yake, ananyonyesha mtoto wake bila matatizo. Mahali pengine ilikuwa shida kidogo kunyonyesha, na picha picha, lakini kunyonyesha ni tendo jema, ni tendo takatifu mbele ya Mungu, kwa sababu unatoa chakula lishe kwa mtoto wako anayekua ili akue vizuri. Kwa hiyo ina sifa uponyaji. Labda niseme kisa hiki. Mama mmoja Marekani aliyejulikana kwa jina la Sara, sio Sara wewe, yule alikuwa Marekani, Sara McDonald, akiwa na ujauzito wa miezi 7.5 alipata bahati mbaya ya kuuguliwa na mume wake. Usiku wa kuamkia Januari 7 mwaka 2012, mume aliacha kupumua na hata viungo vilisimama, akaonekana amekufa. Daktari wa familia alipofika kumhudumia baba yule, alitangaza kuwa hana tumaini kwamba angekuwa mzima. Lakini asubuhi yake, yaani Januari 8, mtoto ndani ya tumbo lake, ndani ya tumbo la mama, alirusha mguu katika ukuta wa tumbo la mama, ukamshtua baba aliyekuwa amelala karibu mfu, akashtuka na kuamka. Unaona, watu walisema kwamba huyu amekwisha kufa, lakini ile mguso wa mtoto kutoka katika tumbo la mama ulikuwa tosha, ulikuwa dawa tosha kwa baba huyu kupona. Kwa hiyo baba yule alipona na basi aliendelea tena na maisha yake. Kwa hiyo mimba, mtoto asiyezaliwa ambaye tunamsherehekea leo, ana sifa ya kuwa kiunganishi kwa wanandoa. Anazidisha upendo na mshikamano kati ya wanandoa, hilo lazima tuifahamu. Na unaona jinsi familia, ndoa ambazo hazijazaa zinavyoteseka, unajua. Lakini pia uwepo wa mimba ndani ya tumbo la mama ni fahari kwa mama mwenyewe, ni fahari, ni uponyaji kwake, ni uponyaji wa kimwili, ni uponyaji wa kisaikolojia, ni uponyaji pia wa kijamii. Wangapi wanaozomea kina mama ambao hawajazaa? Tazama huyu anajaza choo, ndio maneno ambayo mimi nasikia, wanaanza mawifi na nani, mambo kama yale. Kwa hiyo ni tuone kwamba ni fahari kuwa na mama kubeba ujauzito, kwa sababu ujauzito una faida tele kwa mama huyo. Sasa ngoja labda niwapitishe mahali pengine, na nina hakika nyinyi akina mama ambao wametoa mimba na wale ambao wanaendelea kutoa mimba wanajua kwamba wanachoua ni mwanadamu, hawaui nyama nyama wa damu. Ni kushirikisha tu kwamba mtoto huyu ndo katika tumbo la mama anakuwaje, anakuwaje. Siku ya kwanza ya kuungana mbegu ya baba, kijai cha mama na roho ya Mungu, binadamu hai huja duniani. Binadamu huyu ni wa pekee, na ndivyo upendo wote ulivyoanza. Sara ulianza hivyo, Rehema ulianza hivyo, na wote tulianza hivyo kwa uumbaji wa Mwenyezi Mungu aliyeshirikiana na wanadamu, yani mtu baba, mtu mume na mtu mke. Na anasema mtaalamu mmoja anaitwa Karim M. Aron katika kitabu chake kipya The Theorema, The Complete Answers to Human Behavior, anaandika kuwa mtoto awapo tumboni mwa mama, yaani mimba, anakuwa na utambuzi. Mtoto huyu hufanya maamuzi yake kulingana na utambuzi huo. Hata ule uamuzi wa kujisukuma nje wakati wa kuzaliwa ni uamuzi wake yeye mwenyewe. Ndio mama anasaidia kwa manesi, tunamwambia sukuma sukuma, kwa kweli hasukumi. Kinachofanya ni mtoto mwenyewe anajisukuma kwa nguvu zake yeye mwenyewe alizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kwamba kutoka siku ya kwanza ya uumbaji wetu tulikuwa wanadamu kamili, na kufikia mwezi mmoja, nataka tu kuwakumbusha tu wale ambao kuwakumbusha wale waliozoea katika kutoa mimba wajue wanamua mwanadamu katika hatua zake za kukua. Kufikia mwezi mmoja mtoto huyu anaanza, kweli siku 21 moyo wa mtoto unaanza kupiga, manake anaanza kupumua. Kwa ukimua mtoto wa mwezi mmoja unaua mtoto anayepumua. Hali kadhalika tunaambiwa kwamba mtoto huweka misingi ya kukua kwa ubongo, uti wa mgongo, mishipa ya fahamu katika siku ya 20 tu. Lakini angalia muujiza huu, kutoka siku ile ya kutungwa mimba mpaka siku 28, yani mwezi mmoja, mtoto huyu anakuwa ameongezeka kwa kimo, yani ukubwa na kiumbile mara 10,000. Yani kutoka yule ambaye hatusingeweza kumuona kwa macho kufikia yule ambaye tunaweza kumuona kwa macho. Ni maajabu sana, ni muujiza wa ajabu sana. Na kama ndugu zangu wanasayansi wameshindwa, wamefeli mitihani, hapo ndipo wamefeli kweli kweli kuonyesha maajabu haya ya Mungu katika maisha ya kukua mwanadamu. Na mtoto anapofikia mwezi wa pili katika tumbo la mama, anaweza kuinua kidole chake gumba akakipeleka mdomoni na kunyonya. Na tabia hii ya kunyonya vidole wengine wanaendelea mpaka wakiwa kubwa. Wengine baada ya kunyonya kidole kimoja wananyonya vidole vingi. Hata Rema, Rema. Sasa kunyonya vidole. Wewe unyonya vidole. Kidole gani unyonya gumba hiki? Mbona niambie Sara?
Nimenyonya.
Ulinyonya eh? Na Rema je? Sema baba tena Rema bado unanyonya mpaka leo. Mbona sije? Umeacha. Umeacha? Aha. Basi tabia hii ya kunyonya vidole inaanza kutoka mwezi wa pili wakati mtoto akiwa katika tumbo la mama. Na katika mwezi wa pili mtoto huyu anaendelea kukua, na kukua kwa mwanadamu, niwaambie wapendwa, ni kujitokeza vitu ambavyo zamani hatukuweza kuviona. Kwa mfano, kujitokeza vidole, kucha, meno, hata mdomo na pua na macho na kope, na vyote hivi ndio kukua huko. Na hatimaye katika utu uzima kama wa kwangu, basi unaona na nywele kichwani nazo zinaanza kuwa nyeupe, yani nywele nyeupe zinajitokeza, bado ni kukua, bado ni kukua huko. Na ukiuliza mpaka huyu mwanadamu atakuwa mpaka lini, ndio nakwambia kukua kunaendelea hadi siku ya kufa. Basi ukifa, bali ndio mwisho wako wa kukua. Kabla yapi, hata ukimwona bibi yako anatembea kwa mkongojo, ameinama mgongo, bado anakuwa, ataacha tu kukua pale anapokufa. So sawa eh? Naam. Basi katika mwezi wa pili tunaambiwa pia kwamba hata ubongo wa mtoto au binadamu huyu ndani ya tumbo la mama unafanya kazi siku ya 40. Maana yake kama ubongo unafanya kazi, maana yake vionjo vya fahamu vinafanya kazi. Kwa ukimgusa asikie maumivu, ukimfinya asikie maumivu, ukimpiga atalia, anasikia maumivu. Kuonja, kusikia kunaanza taratibu, kuonja, vitu kama vile. Na mama anaweza kusikia mapigo ya moyo katika kipimo cha sasa neno hili gumu sana, wewe tunisome, wenzangu mahali fulani washindwa kusoma. Kinaitwa ultrasonic stethoscope. Basi ndio hicho kipimo ambacho kinapima mapigo ya mtoto katika mwezi wa pili wa uwepo wake duniani. Na hali kadhalika meno ya maziwa yanajitokeza. Meno ya maziwa yanafananaje? Meno ya maziwa yanatoka. Sara yako ilitoka miaka gani? Ulipokuwa bado kibogoyo ulikuwa lini? Miaka 6 eh? Kufika miaka 6 7 hivi utaona tu mtoto mdomoni mna mapengo. Mapengo maana meno yale ya kwanza yale yametoka. Basi yale kwa meno ya maziwa. Na anaweza kunyonya dole gumba, nimeshasema, na wengine nimesema kwamba washaanza kunyonya dole gumba, wanaendelea huko mpaka sijui lini sijui. Halafu kufikia mwezi wa tatu, mwezi wa pili aliinua mkono akaupeleka mdomoni akanyonya kidole gumba. Mwezi wa tatu anainua mkono kabisa mzima mzima, anaunyosha anapeleka mpaka kushika mkono mwingine wa pili yake. Na kufikia mwezi wa tatu mtoto huyu anachangamka kweli kweli. Mtoto anajimudu, anaweza kujikunja, anameza mate, kuzungusha ulimi, kutembeza kope namna hii namna hii namna hii, kope kidogo, anaweza kukunja ngumi. Ukikaa karibu anakutandika Siko sawa. Miezi mitatu mtoto anakunja ngumi. Na wataalamu wengine wanatuambia kwamba katika mwezi wa tatu, kama kuna mwanamke huyu mjamzito alikuwa ameweka kitanzi tumboni mwake, basi afahamu kwa mapenzi ya Mungu, kama Mungu anapenda mtoto azaliwe, basi atakamata kitanzi kile mkononi mwake na hata kiachia mpaka atakapozaliwa. Na anapozaliwa anamwambia mama yake, mama, huyu ni ibilisi ulimweka, ulitaka mimi nife, sijafa. Unaona, anamwambia mama yake. Basi wengine kwa bahati mbaya inawezekana kitanzi kikaingia kichwani kikasababisha ulemavu wa kichwa, au kikazama katika uti wa mgongo kikasababisha ulemavu wa uti wa mgongo, na mahali popote pale pengine kikasababisha ulemavu. Kufikia mwezi wa 4 mtoto amekuwa mkubwa, na wanasayansi wanatuambia anakuwa na urefu wa inchi 9, inchi 9, 9, na urefu wa inchi 9 na uzito wa ounce 6. Ni kama ounce 6 ni kama gramu ngapi? 3 sijui gramu kama kile ounce ya kama gramu 3 hivi. Maana yake nini? Ni kwamba ubongo wa mtoto umeanza kukomaa, anazo kucha na kope zake, ana vidole vyake, matezi ya vionjo yanafanya kazi, vyakula vya mama vinatumiwa na mtoto katika saa 1 au 2, nywele laini zinaanza kukua kichwani, kuota kichwani mwa mtoto. Mwezi ngapi? Wa 4. Nywele zinaanza kuota, hata za kwa Sara ziliota muda huo. Mtoto anaweza kuonyesha hali ya uso kama wa wazazi wake, maana yake kufanana na baba Anafanana na mama yake. So unajiuliza, hii mtoto kafanana nani? Yeye ni kuja Sara, wewe unafanana nani?
Na mama,
Mama yako sio? Rehema. Rehema unafanana baba yako wewe. Sababu nafahamu baba yako wewe vile.
baba.
Baba yako wewe. Haya. Basi kila mmoja hapa anafanana na ama mama ama baba. Basi wewe unasema anafanana na mjomba wake yule sijui. Mjomba wake anafanana bibi yake. Inatokea ndio wengine wanafanana bibi zao sana. Nakumbuka kuna familia moja bibi ni mweupe, basi mjukuu wake pia mweupe, sio? Inatokea. Na mwezi wa 5 mtoto ni mkubwa kweli kweli, inchi 12 urefu wake, na akisukuma mama anasikia mtoto anasukuma kweli kweli, na kama baba basi wamelala kitanda kimoja, akisukuma anasikia ngumi, sio ngumi, mguu kwenye mgongo wa baba. Basi huu ni mwezi wa 5. Na inafaa wazazi mjenge mazoea ya kuwasalimia watoto hawa wanapokuwa tumboni. Hello baby, baby. Huyu baby mnamta mtu, mnamta baba ndio baby. Eti mnamta baba mzima baby. Sio kweli. Baby ni mtoto ndani ya tumbo la nani? La mama. Hauwezi kuwa mtu mzima kama mimi useme baby. Mambo gani haya? Kwa hiyo basi unasalimia hello baby, hello baby. Tunaona tumpe jina gani? Tumuite Venus, Hello Venus, habari yako? Unasalimia tumboni. Basi na mtoto huyu anaendelea kulala. Mama anasikia na vijimudu, anaogelea, anajidai katika sehemu yake ya tumbo la uzazi. Anapofikisha miezi 6 mtoto anakuwa mtundu wewe, maana yake anaruka juu chini, anageuka juu chini, anafanya miguu yake ni basi anazunguka zunguka tu mradi tu. Akina mama anaambia basi mwende kliniki, kama labda mtoto anakaa vibaya basi aweze kumrudisha. Kwa hiyo na uzito wake ni kama kilo 1, mwezi 6 wana uzito kilo 1, tegemea na lishe. Wengine wanakuwa wazito sana kuliko wengine, kutegemea na jinsi unavyokula. Sasa wengine wanakula udongo. Jamani, udongo tena nacho chakula lini jamani? Udongo minyoo kibao. Wengine wanakula matembele, mlenda. Wengine pesa mlenda, Mlenda bila mlenda akae vizuri. Nini? Hebu sema na kingine. Ndimu, mama napenda ndimu kweli kweli. Wanasema kwamba wanaweza kuharibu mwilini, wanakausha damu mwilini. Basi. Kwa mtoto siku ya mwezi wa 6 mtoto huyu ni mkubwa kweli kweli. Ndio maana mwezi wa 6 huyu Elizabeth, huyu nani? Mariamu alipomtembelea Elizabeth, aliposema salamu Maria, salamu Mariamu umejaa neema, tayari kitoto kichanga kikaruka tumboni mwake. Ilikuwa mwezi wa 6, unajua, mwezi wa 6. Kitoto kichanga kikaruka tumboni mwake sababu tayari kina uwezo, kinasikia mambo hayo ya nje. Na mwezi wa
Akajifungua.
saba mtoto huyu anaweza anafungua macho na kuangalia ndani tumbo la mama. Anaangalia kuna giza sana, nene giza nene, hamna taa kule ndani hapo. Hamna taa ndani kule, wala hamna hata dirisha kuangalia nje kukoje, inakuwa giza, lakini ndio macho amefungua na anaangalia. Na wataalamu wanasema mwezi wa 7 mtoto anamtambua mama yake, anamtambua sauti, anamtambua sauti ya mama. Kumbe sauti ya mama inatambulika mapema sana, na nywele zinakuwa ndefu zaidi. Na mwezi wa 8 mtoto huyu anasikia kila neno analoongea mama yake. Kwa hiyo hata nyinyi kina Rehema mtakapokuwa wakubwa, muangalie kama mnapata waume, mnapata au mnendo sister, mnendo utawa, Sara, mnendo utawa. Basi kama unapata wito wa utawa ni vizuri. Ukipata wito wa ndoa, basi ujue mwezi wa 8 mtoto wako atasikia kila neno ambalo wewe utaongea, na uzito wake unaongezeka. Na kufikia mwezi wa 9 watoto wanazaliwa jamani. Mwezi wa 9 wengine wanakaa miaka miezi 10, wengine wanatoka mapema miezi 7 wameshatoka, sio nakimbilia wapi. Mwingine anakaa sana, oh mama, pana joto hapa, sitaki kutoka mimi, sitaki kutoka, niwache nikae hapa mpaka miezi 10 hajatoka. Basi wewe kuna wasiwasi kubwa. Lakini basi kwa vile vile mtoto anatoka na anakuwa nje. Na wajibu wetu sisi kama wazazi wa mtoto huyo Ni kusema tu asante Mungu kaza hii ya mtoto mzuri. Jamani, nilikuwa nasimulia, naeleza mtoto anavyokuwa tumboni mwa mama yake. Tusione kwamba ndani ya tumbo la mama kuna damu damu au kuna nyama nyama au wahi. Ukiwahi, ukichelewa, bado kama unataka kuua utamuua mtoto yule yule ambaye yuko katika hatua zake za kukua. Sasa nini tunajiuliza, kwa nini tusherekee siku hii? Kwa nini tufanye maadhimisho ya kumkumbuka mtoto huyu ambaye hajazaliwa? Dada yetu wakati anaanza kipindi chetu alisema tuwaombee watoto hawa ambao sasa hivi wako katika matumbo ya mama, tuwaombee wapate kuzaliwa. Maanake unajua leo hivi mama wengine hawajaa wema sana, mama wengine wameacha upendo, wamevaa ukatili, wanaua watoto wao. Tuwaombee. Hetu amesema pia tuwaombee mama au mama ambao wamebeba huyo mtoto tumboni mwao. Na sisi pia mtuombee, maanake sababu sisi pia tuna nafasi yetu katika maana kwamba ndio tunatafuta riziki ya maisha, riziki ya chakula na mavazi, ili mama huyo aweze kupendeza, hata kama ni mjamzito aendelee kupendeza, awe na sura nzuri ya kuvutia. Basi ni kazi ya baba, jukumu la baba, chakula, mavazi, malazi mazuri, nao pia tunawaombea. Basi ngoja niwaeleze kidogo kwa nini tunafanya maadhimisho ya siku hii. Msingi wa siku hii ni desturi ya Kanisa Katoliki kutumia Machi 25 kukumbuka na kuadhimisha siku ya kupashwa habari Bikira Maria kuwa atamzaa mtoto Yesu Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Habari hii ya kuzaliwa Yesu Masia mkombozi wetu ilitabiriwa na nabii Isaya. Soma mwenyewe sura ya 7 aya 10 na 14. Naye tazama, nitakupa ishara, nawe mwanamke atazaa mtoto ataitwa jina lake Emanueli. Soma katika ile nabii Isaya ameandikwa vile, unaotimia katika Yesu Kristo katika Luka 1:26 mpaka 38. Naye mzaburi akitafakari kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo anasema, na ndio zaburi ya leo katika masomo leo asubuhi wakati wa misa, na zaburi, kwa hiyo nimekuja Bwana niyatimize mapenzi yako, Zaburi 40 aya 7 hadi ya 8. Yesu alikuja duniani ili kutimiza mapenzi ya Mungu Baba, yaani ukombozi wa wanadamu. Kumbe siku hii imezaliwa kutokana na misingi ya kibibilia, sio kitu ambacho sisi watu watetezi wa uhai Pro-Life tumetunga. Hapana, ina misingi yake katika Biblia takatifu. Kwa vile Biblia ni neno la Mungu, basi na sisi tuliishi na yani, tulitimize katika maisha yetu. Na sisi hapa Pro Life Tanzania tumeamua kwa kupitia Radio Maria Sauti ya Kristo mwako kuungana wenzetu duniani. Nadhani sasa hivi tunavyoongea wanatusikia dunia nzima kwamba Pro Life Tanzania inafanya maadhimisho kwa namna yake kupitia Radio Maria kwa kuwashirikisha watu wengine. Umuhimu wa siku hii kwetu. Tunapoadhimisha siku ya mtoto asiyezaliwa, tunataka sisi sote tulio hai, wewe na mimi, tumshukuru Mungu kwa zawadi hii azizi ya uhai, zawadi bora sana, zawadi takatifu. Tutukuze ukuu na upendo wa Mungu kwetu. Tunamshukuru kwa sababu ametuumba kwa matashi yake tu bila sisi kuchagua. Tunamshukuru sababu ametuumba kutokana na upendo wake kwetu. Tunamshukuru kwa sababu ametuweka salama tangu kutuumba miezi 9 tumboni mwa mama zetu, kuzaliwa hadi leo hii. Tulitukuze jina lake, tuimbe sifa zake. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo, kwamba hakuna aliyeomba kuzaliwa, bali ni Mungu mwenyewe aliamua kwa matashi yake, kwa mapenzi yake kutuumba na kutuumba kwa jinsi alivyopenda yeye.
Sasa usije ukakaa ukajilaumu, kwa nini mimi ninapua pana, oh mimi mbona mfupi, oh mimi mbona midomo membamba, mwingine midomo minene, mwingine miguu miembamba, mwingine amekuwa kama nani warefu sana. Ndivyo Mungu alivyokuumba. Mwambie Mungu asante kwa kuniumba hivyo. Kuonyesha utakatifu, hadhi na thamani ya uhai wa binadamu huyu mdogo ambaye yumo tumboni katika hatua mbalimbali za kukua. Kwanza ni mdogo sana anayehitaji upendo, huruma na matunzo yetu sisi sote. Jukumu la kwanza katika wajibu huo ni la mama na baba yake. Mamlaka na taasisi zote za kibinadamu zinaalikwa kutengeneza mazingira na sheria ambazo zitamlinda mtoto huyu na kumhakikishia haki ya uhai wake hadi anapozaliwa. Katika safari hii ya kukua, watoto wengine wamefikisha umri wa majuma mawili hivi hivi ninavyoongea saa hizi, wengine wako wana majuma mawili katika tumbo la mama, wengine wameshafikisha mwezi mmoja, wengine miezi miwili, wengine miezi mitano, wengine miezi saba, na pengine wengine wanazaliwa sahihi tunapoongea. Wote hao ni binadamu katika safari ya maisha, wakiwa katika hatua mbalimbali za kukua na wakiwa tofauti katika maumbile yao. Hakuna aliye bora kuliko mwingine, hakuna aliye sawa na mwingine, na kila mmoja ana kimo chake, maanake mrefu au mfupi, awe mlemavu au asiwe mlemavu, awe mzee awe kijana, awe mtu mzima awe mtoto. Tunaalikwa kuwapenda, kuwapokea na kuwatunza watoto wote. Yesu anasema, njoni kwangu, waachile watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Wow.
Ndio kumbe mnajua Biblia, mtoto ni wajuu sana. Basi ndio maana tunaadhimisha siku ya leo kuonyesha tu utakatifu wa hadhi na hadhi ya uhai wa mwanadamu. Uhai wa mwanadamu ni kitu kitakatifu, kwa sababu ndani yetu kuna Roho Mtakatifu, kuna Roho ya Mungu. Na Mtume Paulo anapoandika barua zake anasema miili hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sababu ndimo ambamo Roho wa Mungu anaishi. Hali haipendezi na haifai kulichafua hekalu hili la Roho Mtakatifu. Kumbe tuchukue hii kwamba sisi sote tumeumbwa katika hali ya utakatifu. Na kitabu kile cha Hekima Sulemani anasema Mungu ametuumba na miili isiyoharibika. Na kama unaona miili imeharibika ni sababu tu ya mtu fulani, mtu siseme mtu isemeje, Ibilisi ameingilia kati. Husuda yake Ibilisi ndio imetufanya wanadamu tufe na tuhukumiwe. Kila mmoja aulinde, autunze na autetee uhai huu mpya. Tusiruhusu uhai huu kuchezewa kwa namna yoyote ile. Tuwazuie watu wabaya wanaoshirikiana na Ibilisi kuharibu uhai huu, kuwaua watoto hawa wadogo. Yesu kwa kuwaua watoto wadogo, Yesu anasema, kweli nawaambieni, kila kitu mlichomtendea mmojawapo wa hawa ndugu wadogo zangu wadogo, mlinitendea mimi. Mathayo 25:40. Kila mmoja atambue kuwa kuwaua watoto hawa ni kuingilia mpango wa Mungu wa uumbaji, ni kutenda dhidi ya hadhi, heshima na utu wa binadamu. Katika macho ya ulimwengu wa kawaida, kuwaua binadamu hawa wadogo ambao hawawezi kujitetea kwa namna yoyote ile ni kitendo cha kikatili dhidi ya binadamu dhaifu, ni ukiukaji wa haki za binadamu. Tukumbuke, haki ya msingi na ya kwanza ya kila binadamu ni haki ya kuishi. Haki hii haitolewi na mamlaka au chombo chochote cha kibinadamu. Ni haki asilia iliyoandikwa katika moyo wa kila binadamu, au tunasema ni natural law. Tunamwalika kila mmoja aulinde, autunze na autetee uhai huu mpya. Tusiruhusu mtu fulani auharibu. Na wapendwa, tunapouharibu uhai huu, watoto ndani ya tumbo la mama wanalia, wanalia kweli kweli.
Hebu nimwalike nani tena? Nimwalike Sara. Sara, hebu tusikie kilio cha mtoto ndani ya tumbo la mama, anasema mama nilinde. Hebu wasomee wasikilizaji taratibu, wasikie neno kwa neno na wayatafakari moyoni mwao. Karibu sana.
Mama nilinde, mama niweke mahali salama, mama nipe joto na kwa mapenzi yako yote nisaidie kuumbika. Mama, nina wiki 6 leo, na sifa yangu ya kuzaliwa kwangu ni macho mawili yenye kung'aa ambayo siku moja yataweza kukuona mama. Mama, nimeshaipata mikono yangu, nina pua ndogo pana, na katika mwisho wa miguu yangu kuna vidole vidogo vya ajabu. Mama, usilale mama, usiniache peke yangu. Mama, naogopa, nataka kwenda nyumbani. Mama, kimbia, sitaki kufa. Mama, wananiua mama, wananivuta nje ya miguu yangu, wanataka moyo wangu. Kwa heri mama, mama, kwa heri mama. Nakushukuru kwa kujaribu, lakini sikuona anga, sikuona ndege au majani na miti, sikuweza kuimba nyimbo nzuri au kupata hewa nzuri. Hakika nakupenda mama, natumainia mpendwa mama unanipenda pia.
Asante sana Sara, ambaye unawakilisha sauti ya mtoto ambaye ananyofuliwa vipande. Maana unasema unamwambia mama yako, usilale mama, usiniache peke yangu, mama naogopa, nataka kurudi nyumbani. Ni kilio cha mtoto, ni kilio cha mtoto ambaye anakaribia, anaona hatari ya kuuawa. Wananiua mama, wananivuta nje miguu yangu, wanataka moyo wangu. Anamwambia mama, kimbia mama, kwa nini unasimama hapo? Kwa nini unabaki hivi? Kimbia mama, nipone. Lakini basi unajua tena wanadamu ambao wameingiliwa na ibilisi hawana namna, wana chana chana, wanasema wacha afe huyu mtoto. Lakini hatimaye pamoja na kuwaua, wapendwa kina mama ambao mnasikiliza sasa hivi, pamoja na kuwaua watoto hao wanasema hakika mama nakupenda, na wanaamini na wewe pia na wewe mama pia unampenda huyu mtoto, wanaamini hivyo. Sasa kama ni vinginevyo, basi itakuwa bahati mbaya kwako. Lakini pia tunaadhimisha siku hii kwa ajili ya kutoa heshima na shukrani ya pekee kwa wanawake wote duniani. Mungu alimchagua mwanamke kuwa chombo chake kiteule katika tendo la uumbaji, na kwa njia yake tu kupasisha uhai mpya duniani. Kwa njia ya mwanamke, binadamu mpya hupokelewa, hutunzwa, hulelewa hadi anapoweza kujimudu yapate miaka 2 au zaidi baada ya kuzaliwa. Ukiwalinganisha na wanaume, wanawake wamepewa upendeleo wa pekee kutoka kwa Mungu. Na mimi nawaambia kila mara kina mama, mjione kwamba Mungu amewapendelea sana. Sijui kwa nini watambui, sijui kwa nini nasikia sauti ya kudai haki, kudai usawa. Sifahamu kwa nini wanadai usawa. Mungu amewapendelea wao zaidi kuliko wanaume. Kumbe wanatafuta kitu pungufu zaidi kuliko Mungu ambavyo Mungu amewapa. Kwa hiyo nasema ukiwalinganisha na wanaume, wanawake wamepewa upendeleo wa pekee kutoka kwa Mungu. Viungo vya uzazi vya ziada, kiwango kikubwa cha huruma na uvumilivu usio kifani katika kulea mimba, uvumilivu mkubwa katika uchungu wa kujifungua, na pia furaha na shukrani baada ya kujifungua. Watu wa kale walipata kukiri kuwa furaha ya kumshika mtoto mikononi baada ya kuzaliwa inazidi uchungu wa kujifungua. Nimesema hapa Toa heshima na shukrani ya pekee. Sasa ni mama wote mna sifa hiyo, hata tutoe shukrani kwenu, mna sifa hiyo? Hapana, wengine hamna sifa hiyo. Ndio maana hata Mungu alipowakomboa Waisraeli kutoka utumwani Babeli, analinganisha upendo wake na huruma yake na mama. Mungu anajiweka kama mama, anauliza, je, kuna mama anayeweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Zaburi anasema, Mungu anasema ndiyo, kina mama nyinyi mna tabia hiyo ya kuwasahau watoto wenu, mbona mnawaua? Lakini Mungu pekee ndio mwenye upendo wa kweli, mwenye huruma ya kweli, mwenye uvumilivu wa kweli. Hata katika madhambi yetu yeye bado anatusamehe. Sasa nimkaribishe Venance atushirikishe sauti ya mtoto ambaye anaonekana kama vile ametundikwa katika mti wa utoaji mimba. Karibu Venance.
Mti wa utoaji mimba. Nimetundikwa hapa kwenye mti wa utoaji mimba. Nimekufa. Ndiyo, nimekufa kama kifo chenyewe. Nani kati yenu alikuwa mama yangu? Kwa nini ulinitundika hivi mimi? Sikufanya kitu kibaya kwa yeyote. Sikupata nafasi ya kucheka wala kulia. Hata hivyo wewe mama yangu ulinihukumu mimi. Ulimwiba yule muuaji na kusema lazima nife. Ulinibeba nikiwa nimeuawa hata kabla sijazaliwa, hata kabla sijajifunza kusali. Ndiyo, kabla sijaweza kulitaja jina la Mungu. Uliniua mimi na kulitupilia mbali. Ulinitupilia mbali kama takataka. Moyo wako ulikuwa umepooza na kuwa baridi. Kweli mama yangu, ulisahau kwamba nina roho ya umilele. Ndiyo, uliniua kabla sijazaliwa. Kumbe ningekuwa mmojawapo wa yule wa pekee ambaye angekutunza, kukutuliza na kukupa faraja. Mama yangu, hakuna ambaye anaweza kutabiri yanayokuja. Nani anajua mateso yako yatakuwaje? Sitakuwepo karibu nikusaidie. Mama, ulinitundika mimi katika mti wa utoaji mimba.
Hiyo ni sauti ya mtoto huyu ambaye anaona badala ya kuwa na mama mwema, mama mwenye upendo, mama mwenye huruma, sasa ana mama ambaye ni mkatili, ni katili kweli kweli, mithili ya kumtundika mtoto katika mti. Sasa mtoto anasema, kwa nini ulinitundika? Hivi kati ya kina mama nyinyi wote, huyu mtoto anauliza, hivi ni nani kati yenu alikuwa kama mama yangu? Ni nani huyu wa kunitundika mimi katika mti wa utoaji mimba? Ni nani kati yenu alikuwa kama mama yangu? Yaani ni nani kati ya kina mama nyinyi amekuwa mkatili kiasi cha kumtundika mtoto wake katika mti wa utoaji mimba? Maana yake we mama una ujauzito, alafu una kwa hiari yako unaamua kwenda kwa daktari, asio niseme daktari au muuaji, sio nisemeje, muuaji. Kwa muuaji unasema, unamwambia we muuaji, mimi tazama nina mtoto tumboni mwangu simtaki, halafu nataka umuue, niambie bei ya kumuua huyu mtoto. Ai, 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 ndio maneno mabaya kweli. Unamuuza muuaji bei gani? Yaani ulipe kiasi gani ili amue mtoto wako? Ni jambo la ajabu. Sasa mtoto anasema, mbona mimi sikufanya chochote kibaya, hata kunipa nafasi ya kucheka wala kulia. Hata we hivi ulimlipa yule muuaji na kusema lazima nife. Unajua Yesu alipokwenda katika mashauri yale ya kuteswa asema asulubiwe, asulubiwe. Nakumbuke Wayahudi wasema asulubiwe, asulubiwe. Na walisema mbona sioni kosa? Sasa kama huwezi kumsulubisha wewe sio rafiki wa Kaisari. Mambo kama yale. Kwa hiyo unaona Na bahati mbaya, unajua hii ishara ambayo anatuletea hapa huyu mtoto anayelia ni ishara kidogo inashtua moyo. Anasema ulinibeba nikiwa nimeuawa kabla sijazaliwa. Ulinibeba, ulinibeba, ulinipeleka wapi? Kabla sijazaliwa Uliniua ukanibeba, ulinipeleka wapi? Hivi kuna kaburi? Kuna makaburi ya watoto hao wanauawa kabla ya kuzaliwa. Huyu mtoto analia huyu, hivi tunaweza kuliona kaburi lake liko wapi? Nani alimzika? Wangapi walishiriki? Kundi gani la kwaya liliimba siku ile ya msiba? Hivi baba anajua kwamba mtoto wako mmoja ameuawa? Anasema uliniua hata kabla sijajifunza kusali, eh? Ile kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu, amin. Hajajifunza hata ishara ya msalaba, wewe umekwishamuua. Hata hajafahamu, hajaweza hata kulitaja jina la Mungu, wewe umemuua. Na angalia kabisa mtoto huyu, ulinitupilia mbali kama takataka. Sijui hawa watoto. We mama, we dada unayemeza misoprostol, dawa hii ya kuanzisha uchungu wa kuzaa, halafu unazaa mtoto wako unamtupa wapi? Kwenye jalala. Watoto hawa nilipokuambia katika leo katika internet nimekupa mfano wa watoto hawa 15,500 ambao wameuawa, wamewekwa katika vyombo ya takataka. Sasa wanatupa jalalani pamoja na takataka na kuchomwa moto ili wazalishe nini? Nishati ya umeme. Mwanao yuko wapi? Wewe mama uliyemuua mtoto wako, mwanao yuko wapi? Nikuuliza leo, mwanao yuko wapi? Umemfanya takataka. Wengine wanasema tu kuflash, kuflash. Maanake sijui kama unaenda chooni kule unasikia yani umemtupa chooni halafu umetenua maji, yani unatenua, basi anakwenda kuchooni kule. Kuna nini kule ndani kule?
Kalo.
Karo. Ndani yako ndani kuna karo, ndani yako kuna nini? Uchafu, kinyesi, kinyesi. Sasa mwanao ni kinyesi. Akina mama, hebu mimi nataka kuuliza nyinyi akina mama, mwanao ni kinyesi? Hata umtupe kwenye karo humo atembee pamoja na maji yale ya kinyesi, ni kinyesi mwanao? Au umemtupa kwenye rambo? Wengine mnatupa kwenye rambo, mnatupa misituni. Kuna mmoja niangalia kwenye runinga Kiswahili, huyu mtoto yule alikuwa na huruma kidogo, alikuwa muuaji hata hivyo, kila amemfunga funga kwenye matambara akamweka pale kwenye msitu, wakapita watu wakamwokota. Angalia runinga kwenye movie za Kiswahili. Wala kidogo huyu kidogo afadhali, yani katika uzito wa makosa huyu ana makosa lake ni kubwa ndio, lakini sio kubwa kama yule ambaye anamtupa mtoto barabarani alafu magari yanapita yanamponda, au anamtupa msituni akaliwa na kunguru na wanyama wengine. Na hata sisimizi wale unaita masanga makubwa makubwa yale anakula watoto hawa. Ulinitupilia mbali kama takataka. Moyo wako ulikuwa umepooza na kuwa baridi, mama. Unajua, unapopooza na kuwa baridi, kwa kweli unakuwa umemvaa ibilisi, na ibilisi anapenda kujilisha katika damu ya watoto wachanga. Ni ibilisi huyu. Kweli mama, ulisahau kwamba nina roho ya umilele? Hii swali la muhimu sana. Yaani ndio umeniua, lakini unasahau kwamba mimi nina roho ya umilele, kwa sababu nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo nina Mungu ndani yangu, nina roho ndani yangu. Wasi ulisahau kwamba ndio unaniua leo, lakini huko mbinguni tutakapokutana utasema nini? Mimi unakuta mimi nishatangulia pale kwenye kiti cha sio kiti cha enzi, kiti cha enzi cha Mungu, lakini mimi basi nakaa pembeni pale. Utasema nini? Unajua itakuwa kama vile hadithi ya yule Lazaro na tajiri. Mkumbuka Lazaro na tajiri? Lazaro alikuwa anachukua makombo ya yule tajiri, mkumbuke?
Ushuru.
Ehe, anakula, lakini basi sasa kale siku ya kufa Lazaro yuko mbinguni kifuani mwa Ibrahimu, leo tajiri yuko kule motoni. Basi angalau tone moja tu nipoze tu koo langu. Kati wewe na mimi kuna nini? Kuna shimo kali, hatuwezi hata kukufikia. Mtoto analalamika, ndiyo uliniua kabla sijazaliwa. Ulisahau kwamba ningekuwa mmoja kati ya wale wa pekee ambao wangekutunza katika shida zako.
Katika uzee wako, katika ugonjwa wako, ulisahau kabisa. Na wakati mwingine wachungaji fulani na hata waheshimiwa mapadre wanapenda kutoa mfano huu wa kilio cha mwanadamu kuhusu dawa ya kutibu ukimwi. Mpaka sasa hakuna dawa, hakuna tiba ya kutibu ukimwi. Sasa Mungu anasema, mbona nimewapeni watu wengi, wengine mliwazuia kutunga mimba mkatumia vidhibiti mimba, wengine mliwaua kabla hawajazaliwa. Sasa hao ndio walikuwa na dawa ya ukimwi, mmewaua, kwa hiyo hakuna tena dawa ya ukimwi. Halafu hakuna mtu anasema hakuna ambaye anaweza kutabiri yanayokuja. Nani anajua mateso yako yatakuwaje? Wapendwa, kila mwanamke anayeua mtoto wake kabla ya kuzaliwa ana laana, anabeba laana machoni pa Mungu, anayebeba mateso. Kama vile Kaini alivyobeba mateso, ndivyo hivyo watoto hawa, mama huyu anayeua mtoto wake kabla ya kuzaliwa anavyobeba mateso, anavyobeba laana. Kwa hiyo kama ujauzito ni baraka na kila mjamzito ni mbarikiwa, kinyume chake kila anayeua mtoto wake amelaaniwa. Unaona, amelaaniwa. Unapata laana kwa sababu ya kuua mtoto wako. Kwa hiyo tunawaombea wanawake hawa ili tunatumia pia siku hii ya kutoa shukurani na heshima kwa umama wa mama wote duniani. Tukubali kwamba mama wengine wote, mama wengine wazuri sana. Kwa namna ya pekee tunakumbuka umama wa mama zetu ambao walisema ndiyo na kupokea Venus, na kupokea Sara, na kupokea Rehema, na nitakutunza tumboni mwangu hadi utakapozaliwa. Baada ya kuzaliwa, wametunyonyesha, wametubadilisha nepi, wametuogesha, wamefua nguo zetu zilizojaa mkojo na mavi. Ni mama aliyekosa usingizi tulipokuwa wagonjwa. Ni mama aliyehangaika zaidi wakati wa taabu zetu, wakati wa njaa, wakati wa kiu, furaha na huzuni yetu. Tunaposema nani kama mama, ni msemo huu watu wanasema wanasiasa, sasa kina mama wanasiasa, nani kama mama? Mimi nataka kusema kwamba tuseme hivyo kwa dhati na sio kwa sababu za kibiashara au sababu za kisiasa. Tunaheshimu moyo huu wa umama, tunaenzi ujasiri wao, upendo wao na uvumilivu wao. Tuseme asante mama kwa kunikubali, kunipokea na kunitunza. Hebu semeni kwanza.
Asante mama kwa kunipokea, kunikubali.
Mama kwa kunikubali. Na
Naanza si nyinyi nasema tena. Semeni hivi: asante mama kwa kunikubali. Semeni.
Asante mama kwa kunikubali.
Asante mama kwa kunikubali.
Asante mama kwa kunipokea.
Asante mama kwa kunipokea.
Asante mama kwa kunipokea.
Asante mama kwa kunitunza.
Asante mama kwa kunitunza.
Asante mama kwa kunitunza.
Na kila mtoto, mkirudi kule shuleni kwenu, mwambie kila mtoto aseme vile, kwa sababu bila wema wa mama, bila upendo wa mama, leo msingekuwa hapa studio. Mnanielewa? Mngekuwa kwenye jalala kama wenzenu wale takataka, eh? Ni mama, ni upendo wa mama zenu ndio leo mko hapa studio. Kwa ndio ya mama yako na mama yangu imekuwa sababu ya kuwepo kwako na kwangu. Furaha kuu ya mwanamke ni umama wake, ile zawadi ya uzazi na tendo lenyewe la kuzaa na kulea. Mwanamke bila umama ni balaa tu. Waisraeli waliona hiyo kama laana, ndio maana jitihada zilifanyika, hata pengine hazikuwa nzuri na za kujipatia mtoto. Leo tunapenda kuwaombea msamaha wanawake wote walioua watoto wao kabla ya kuzaliwa.
yaani waliotoa mimba. Na mimi nasema katika hali ya sasa, kwa kweli wapendwa, sifahamu ni watu wangapi wanauawa kila siku, kila saa, kila dakika, kila nukta, sifahamu wangapi. Kwa kweli wengi mno. Hatuna cha kufanya. Pengine wapo wanaofanya hivyo kwa kutofahamu, wengine wanafanya kwa makusudi wakijua. Na kama kuna kitu sikitaki siku hizi, sikitaki nasema kwa ndani ya moyo wangu, ni vile vipimo vinaitwa UPT ambavyo vinauzwa madukani. Akina dada wananunua UPT, sio ni urine UPT, urine pregnancy test, ndio hiyo urine pregnancy test. Halafu wakigundua kwamba tayari kile kipimo kinaonyesha kwamba ni mjamzito, hatua ya pili ni kwenda famasi nyingine kununua dawa za kuua watoto wale. Ndio nasema kama kuna kitu ni UPT, ni bora mtu abebe ujauzito asijue kama ana ujauzito, labda ashtukie na miezi 4 mtoto anacheza tumboni, ufanye so umuhimu nao, pengine utaona huruma kwa huyu mtoto ambaye anacheza tumboni miezi 4 baadaye. Kwa hiyo narudia, kama kuna vitu ambavyo vinanikera siku hizi ni mojawapo ni hicho cha vipimo, lakini pia hizo dawa ambazo zimeingizwa, lakini hasa niseme ukweli, vidhibiti mimba vyote vinavyotumia chachu au hata vile vinavyotumia vifaa kama vile kitanzi, vyote hivi ni viua mimba, vyote viua mimba hivi. Sasa ningekuwa na uwezo, ndio ningekuwa na mamlaka, nadhani ningekuwa kwenye bunge la katiba, ningeweka sheria kwamba sasa marufuku hapa Tanzania, katiba itamke kwamba uhai wa mtoto wa binadamu ulindwe toka akingali tumboni mwa mama. Hiyo marufuku kutumia dawa yote ile kumua. Lakini basi hizo zikuwepo na zipo, lakini watu wanazipuuza. Basi tunachukua nafasi ya leo kuombea msamaha wote walioua watoto wao kabla ya kuzaliwa. Tuombea leo wajipatanishe na hao watoto waliowaua, wajipatanishe na Mungu waliomuudhi kupita upeo kwa kukatisha uumbaji wake. Wameua watoto walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, wametenda kinyume na stahili ya mama mzazi ambaye alipaswa kuwa na huruma na upendo kwa watoto wake. Amesahau uzao wa tumbo lake. Ndio maana Nabii Isaya anauliza, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimechora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako zipo mbele zangu daima. Mungu ni mwema zaidi, ni mwema mno, ni mwema mno kuliko sinavyodhani. Na pale maandiko yanasema Mungu alivyo mwema, ananyesha mvua kwa wema na wabaya, jua hali kadhalika habagui. Basi nijue sisi kweli kuchukua nafasi ya leo kuwaombea hawa. Kwa hiyo tunawaombea wanawake hawa ili wapate nafasi ya kujipatanisha kiroho na watoto wao waliowasahau, yaani waliowaua bila hatia yoyote. Fikiria tu, unainua mkono unamuua mtoto ambaye hana kosa lolote. Wajipatanishe na watoto wao walio hai ili Mungu aondolee laana inayowakabili ya kurithisha ukatili katika ukoo. Wajipatanishe na Mungu ili awaondolee dhambi ya kuua, kwani damu ya watoto aliowaua inalia mbele ya Mungu. Mungu alisema usiue. Kumua binadamu mwenzako ni dhambi ya mauti. Wajipatanishe na nafsi zao ili waondoe huzuni, msongo wa mawazo na ndoto za jinamizi. Wajipatanishe na nafsi zao ili wapate kukubalika tena katika jamii wanamoishi, kwani tendo la kuua linamtenga muuaji na jamii yake. Leo tunataka kutumia siku ya leo Machi 25 kuziombea familia zetu, hata zile zinazoishi katika mazingira magumu, ili Mungu atawale katika nafsi ya kila mmoja wao. Awashe moto wa mapendo katika kila familia, amimine huruma kwa kila mwanafamilia. Mungu atawale maisha ya kila familia hapa Tanzania na duniani kote. Tumpe Mungu nafasi atawale nyumba zetu. Tuwaombee wanafamilia ili wajenge moyo wa ukarimu na kupokea uhai mpya kwa furaha na shukrani. Tuziombee familia zilizokumbwa na misukosuko ya maisha. Tumwombe Mungu aepushe migogoro na mafarakano katika familia, kila mmoja aishi kwa ajili ya mwenzake. Lakini leo pia tunatumia siku hii katika kuombea uongofu. Ndio, tunalaani kweli, tunamlaani mtoaji mimba, tunalaani kitendo cha utoaji mimba, tunalaani yeyote anayehamasisha utoaji mimba, tunalaani mashirika yote ambayo yanahamasisha utoaji mimba. Hata hivyo, tunataka pia Mungu awageuze wamtambue yeye kwa baba wa huruma, baba wa uhai, ili wafuate kanuni na mapenzi yake. Kwa hiyo tunaombea pia uongofu, hawaokoke. Tunataka watu waokoke. Nani tunaombea leo waokoke? Wale wote walioshiriki katika kuangamiza uhai mpya. Tunaombea hawa waokoke, waokoke kweli kweli, wamjue Mungu. Wale wote wanaowanyanyasa na kuwadhalilisha wanawake kwa namna mbalimbali, ni pamoja na kuwatumikisha wanawake hawa kuwafanyia biashara ya vidhibiti mimba. Unamgeuza mwanamke kuwa chombo cha biashara kwa kuuza vitu vyako ambavyo hatimaye vinamwangamiza mwanamke. Hao wote pia tunawaombea leo. Wale wote wanaodhalilisha ubaba na umama wa kila mmoja wetu. Tumeumbwa ili kwa baba. Mungu anasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Wewe unasema hapana, kata mirija yako ya uzazi, na hivyo hapana. Tunataka kuombea hao wanaodhalilisha ubaba na umama. Tunayaombea mashirika yanayoendesha kampeni za utamaduni wa kifo. Tunayaombea mashirika yanayohamasisha au kuendesha kampeni za kutunga sheria za kutoa mimba, elimu potofu ya ngono na malezi kengeushi, uzalishaji wa binadamu kwa njia za kisayansi kama vile kutengeneza watoto kwenye maabara, kukana umama na kukumbatia utasa kwa njia ya vidhibiti mimba, kumdhalilisha mwanamke kwa njia ya kufunga kizazi. Leo pia tunataka kumwomba Mungu afunge vituo au sehemu zote zinazotumiwa na wafuasi wa Ibilisi katika kuua watoto kabla ya kuzaliwa, kutoa mimba. Vituo vyote vya kutoa mimba, naomba Mwenyezi Mungu leo vifungwe, uvifunge, tia kufuli ambalo hakuna mwanadamu anaweza kulifungua. Badala yake vituo hivyo vigeuze viwe sehemu za kuhudumia uhai ili kudumisha uhai wa binadamu. Tunamwomba Mungu avitakase vyombo vile na vifaa vile vitumikavyo katika vitendo hivyo haramu ili vifanye kazi ya kuhudumia uhai. Tunapenda kuitumia siku hii kama moja ya mikakati yetu ya kupinga vitendo vya utoaji mimba na kupinga kutungwa sheria za kutoa mimba kote Afrika. Kwa bahati mbaya nchi 8 za Kiafrika zimetunga sheria. Tunamwomba Mungu sasa nchi nyingine zote zisiingie kwenye mtego huu wa kutunga mimba ya kuua vizazi vyao, watoto wao, vizazi vya baadaye. Tuseme hapana kwa utoaji mimba na ndio kwa utetezi uhai. Tunapoamua kusali au kuandamana, mahali pengine wanaandamana leo, sisi leo pia andamana. Ila wenzetu wa Tanga Jumapili ijayo, Dominika ijayo wataandamana kwa ajili ya kuombea uhai. Tupaze sauti zetu na kila mmoja atusikie tukisema kuwa hatutaki sheria zinazopinga katiba yetu inayozingatia haki ya kuishi ya kila mmoja na haki ya kupata hifadhi ya maisha ya kila mmoja wetu kutoka jamii. Tunataka kila mmoja aelewe kuwa kutoa mimba ni kuua binadamu aliye dhaifu na asiyeweza kujitetea, yaani kutoa mimba. Ni vitendo visivyolingana na silika ya ubinadamu wetu ulioumbwa kwa mfano wa Mungu. Kutoa mimba ni vitendo vya kikatili, vya kinyama na vyenye kumwaga damu nyingi. Tunataka kuambia wale wote wanaopigania kutungwa sheria za kutoa mimba kwamba wamepungukiwa akili. Wanamtumikia Ibilisi ambaye kwa asili yake ni mwongo na muuaji. Sababu zote wanazozisema kutaka kuhalalisha uuaji wa watoto wachanga ni za uongo, na kwa vile sababu hizo za uongo ndizo zinazopelekea mauaji, basi wao ni wauaji kama alivyo Ibilisi wanayemfuata na kumwabudu. Furaha yao ni kuona mizoga ya binadamu, maiti ambazo hazipewi heshima ya kushirikishwa maisha ya Kikristo kwa njia ya ubatizo, wala hazipewi heshima ya kuzikwa. Damu ya watoto hawa inalia machoni pa Mungu, naye atatuuliza kama alivyomuuliza Kaini baada ya kumuua Abeli, ndugu yako yuko wapi? Je, utajibu kwa jeuri kama Kaini? Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Laana itakuandama kama ilivyomwandama Kaini. Kufikia hapo basi, niwaalike tena watoto wangu hawa tusali sala ile ya kuombea uhai. Sala hii ilitungwa na Baba Mtakatifu mwenye heri Yohane Paulo wa Pili kwa ajili ya kuombea uhai. Basi wapendwa, watoto wapendwa, naomba sasa niwakaribishe tumsali na tusali taratibu ili kila mmoja aweze kuipata sala hii ipasavyo. Karibuni. Mnaanza pale, anzeni hapo tu kwenye Maria mama uhai, anzeni hapo.
Ee Maria wa uhai, Maria we mama hai, pambazuko la dunia, unang'ara kwa uhai, mama ya yote dunia, dhamana yetu uhai, kwako twatumainia. Tuombee mama wanao, uhai tupate jali. Tazama mama tazama, wengi watoto wachanga, kuishi wataka mama, wataka kuona mwanga, lakini dunia mama, kuzaliwa yawapinga. Tuombee mama wanao, uhai tupate jali. Maskini nao wengi duniani humuhumu, ziki zao ni kwa wingi, wanaishi kwa magumu, wanaumizwa ni wengi, ukatili umehitimu. Tuombee mama wanao, uhai tupate jali. Na wazee twawataja, na wagonjwa kadhalika, wauawa bila haja, ukatili bila shaka, na pengine yao huja ni huruma lopotoka. Tuombee mama wanao, uhai tupate jali. Mama wajalie wote wamsadikie mwanao, waweze ubili pote kwa imani na mapendo, uhai uzidi vyote vya wakati tulionao. Tuombee mama wanao, uhai tupate jali. Wasaidie neema, wapokee neno hili, kipawa kipya daima, kiwe kwao ni Injili, kwa furaha ya daima na moyo wa shukrani, waazimishe Injili, kipawa safi na hai. Washike mkono mama, Injili hai wajenge, kwa ujasiri na hima, Injili waishuhudie, pamoja na waja wema duniani kote kote. Tuombee mama wanao, uhai tupate jali. Ustaarabu tuupate wa ukweli na mapendo, na Mwenyezi azipate safi zake za upendo, kazipanga zake kete kwa kuumba kwa upendo. Mama tuombee tujenge juu hii ya uhai.
Asante sana watoto kwa sala hiyo nzuri, na bila shaka hatujafikia mwisho, tunaendelea, lakini tunataka pia tupate maoni sasa ya wenzetu ambao wako wanatusikiliza. Bila shaka watakuwa na chochote. Dada Happy, basi sisi tupumzike kidogo na tupate ule wimbo mzuri wa kuwakumbusha wazazi umuhimu wa kuheshimu, kulinda na kutunza uhai wa mtoto ambaye hajazaliwa.
Wakati huo msikilizaji, unajiandaa kwa ajili ya kushiriki nasi kwa kupiga simu namba ya 022277174 na 0784313587 tuweze kuzungumza pamoja katika siku hii ya leo ya mtoto asiyezaliwa.
Upinzani wengi, ukatili umehitimu, tuombee mama nao, uhai tupate jari, na wazee twataja, na wagonjwa kadhalika, wauawa bila haja, ukatili bila shaka, na pengine yao hoja, ni huruma lopotoka, tuombee mama wanao, uhai tupate jari. Mama wajalie wote, wasadikio mwanao, waweze ubiri kote, kwa imani na mapendo, uhai uzidi vyote, vya wakati tulionao, tuombee mama wanao, uhai tupate jari, wasaidie neema, wapokee neno hili, kipawa kipya daima, kiwe kwao ni Injili, kwa furaha ya daima na moyo wa shukurani, waadhimishe Injili, kipawa safi na hai. Washike mkono mama, Injili hai wajenge, kwa ujasiri daima, Injili waishuhudie, pamoja na waja wema, duniani kote kote, tuombee mama wanao, uhai tupate jari, busara tupate, wa ukweli na mapendo, na Mwenyezi azipate sifa zake za upendo, kazipanga zake kete, kwa kuumba kwa upendo, mama tuombee tujenge Injili ya uhai.
Ni watoto hao kutoka shirika la kimisionari la Kipapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wakituambia utenzi wa uhai. Ni wimbo ambao unapatikana katika albamu ya Sisi Sote ni Wamisionari, Utoto Mtakatifu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Msikilizaji, basi karibu tuweze kushiriki pamoja, tupigie simu tuzungumze pamoja katika siku hii ya leo ya mtoto asiyezaliwa, tukiwa tumesali sala ya kuombea uhai ambayo ilitungwa naye mwenye heri Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Na sala hii tumeisali pamoja hapa studio na watoto wetu wazuri, lakini pia shirika la kimisionari la Kipapa nao pia wamesali kwa njia ya kuimba, na tumesikia mengi tangu tulipoanza kipindi, na ninaamini pia utakuwa umetufuatilia vizuri katika mazungumzo ambayo mwenyekiti pamoja na watoto tulikuwa tukizungumza. Kwa ni nafasi yako sasa ili nawe pia uweze kupata nafasi ya kuzungumza chochote kuhusiana na siku hii ya leo, lakini pia tukiombea wamama wote, kuombea watoto wote ambao bado hawajazaliwa na mama zao ambao wamewabeba, lakini akina baba, na kuombea wale ambao kwa namna moja waliweza kushiriki katika kuwa watoto wao. Kwa hiyo tuwaombee pia wote hao kwa pamoja.
Ndiyo yatupayo raha ya kushangilia. Tukatae tukubali, tukatae tukubali, wapendwa, tupende tusipende, jamani, mtoto ni malezi. Tukatae tukubali, tukatae tukubali.
Hello. Hello, habari yako?
Halo, Nzuri.
Unaitwa mtoto nani wewe?
Kama
Maraba, unaitwa nani?
Lastokumba.
Haya, unatuambiaje wewe mtoto mzuri?
Napenda sana.
Unaambiaje watoto wenzako?
Kalesta njema.
Haya, asante. Kipindi ni Pro Life, msikilizaji. Kipindi ni Pro Life, utetezi wa uhai. Kwa hiyo tunaomba pia tutazame watoto. Kama mtoto utatupatia, basi niamini kwamba kile na yeye, kwa sababu ni siku pia ambayo inahusisha hata wao wenyewe kwa ajili ya kuombea watoto wenzao, basi tuwaelekeze nini waweze kuzungumza. Lakini zaidi pia tungehitaji wazazi tuweze kuzungumza katika siku hii ya leo. Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina mpendwa, karibu.
Asante. Awali ya yote, kwanza nawapa pole sana wale walioshiriki kuua watoto wakiwa bado hawajazaliwa. Mtu anatoa mimba hafikirii kwamba yeye amezaliwa. Hivi kweli kama mzazi wake angemtoa yeye angekuwa katika hali hiyo? Tumuogope sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapotoa mimba ni unaua mtoto asiyokuwa na hatia. Mwenyezi Mungu ameweka kiumbe chake pale ili aweze kukilea, pengine kingekuwa rais wa nchi au angekuwa mkuu fulani katika nchi hii, lakini wewe umemuua kwa ajili ya kutamani maisha. Wengine wanaua tu kwa ajili ya kupenda kwamba aendelee kuishi kwa kupenda starehe, lakini hakumbuki kwamba hapa duniani tunakaa tu kidogo, tunaondoka kwenda kwa Mwenyezi Mungu, na huku tutaonana yule mtoto uliyemuua mwenyewe kwa kumkandamizia ili atoke, ukamuua hajaiona hata dunia hii, mtoto asiyokuwa na hatia yoyote. Utapata faida gani siku utakapoondoka katika dunia hii na kwenda kwa Mwenyezi Mungu? Tumuogope sana Mwenyezi Mungu aliye mbinguni kuliko kufurahia maisha haya ambayo ni madogo na starehe zake hazina mwisho mfupi tu. Wanawake waangalie sana hizi dawa wanazotumia kwa ajili ya kutoa mimba hizi, zinawapa hatia mbele za Mwenyezi Mungu. Hivyo nawaomba sana, kama kuna mama mwingine ambaye bado hajatoa mimba na ana wazo la kutoa mimba, amuogope sana Mwenyezi Mungu aliyoko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina ni nani?
Unaongea na Katekista Charles Mkumbo kutoka Msongeramba.
Asante sana katekista.
Asante.
Hello.
Halo, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina, habari yako?
Salama kabisa dada.
Karibu katika kipindi.
Asante, asante. Sasa ndugu zangu, mimi na hoja mbili tatu za kusema. Nawaambia ndugu zangu, si wa mama peke yake. Mama anashinikizwa na baba. Tuombe basi hata hao wa baba wanaosema toa hiyo mimba, mimi sihitaji, sio yangu. Kuna wale wa baba nao wanahitaji kuombewa. Na kingine, hata madokta nao wanapopelekewa vitu kama hivi wajitambua, wanatoa uhai wa mtu. Kwa kinachotakiwa waachane na suala la kuwaua watoto wadogo. Sasa hivi imekuwa sasa ni kuomba kwa ajili ya watoto wadogo walioko matumboni wapate kutoka salama. Wakati kipindi chetu sisi labda tulikuwa tumezaliwa bila maombi yoyote ya kusema tunawaombea watoto hao watoke salama. Sasa hivi tumekuwa tunawaombea, tumefika sehemu moja ngumu ya kuomba kwa ajili ya uhai wa binadamu. Juzi majuzi tunasikia juu ya wanaume kwa wanaume waoane. Tutafika tena tuombe haki ya wakina baba, na wakina baba nao ndio hawa wameisha haribika, wanatoka ndoa za jinsia moja. Tunaenda wapi jamani? Si binadamu wa leo tumekosa nini eh?
Basi tujitambue. Nadhani binadamu wengi hawajitambui wako kwa ajili ya nani, wanaishi kwa ajili ya nani. Wengi wanajua tu tunaishi kwa ajili ya kitu fulani, kitu fulani, lakini hawaingii ndani ya mioyo yao. Nani kawaumba? Nani kawaleta? Nani ambaye anawasababisha wawepo mpaka dakika hii? Nadhani hawajitambui. Ndio maana unakuta vurugu zinatokea juu ya uhai wa mwanadamu. Mimi namshukuru sana Bwana Emil Hagamu kwa kuendeleza kipindi chake hiki cha kuturudisha wale ambao wanarudi kweli. Basi tuendelee kuombeana, kutoa elimu hizi ili watu wajue yanayofanyika duniani ni mabaya sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ni nani?
Fidel C niko Ghana kwa.
Asante sana Fidelis ukiwa hapo Galapo.
Asante.
Fratel Haki kutoka Seminari Kuu ya Segerea, yeye ametuma hapa ujumbe, amesema kipindi ni kizuri kweli, uhai daima, kina mama zaeni tuwapate maraisi, mapadri na wengine. Je, Yesu angetolewa mimba leo hii, nani angetukomboa? Kina mama, kuweni na roho ya huruma kama zamani, kwa mfano wa Mama Bikira Maria. Asante mpendwa. Ndivyo ambavyo ameandika Fratel Haki kutoka Seminari Kuu ya Segerea, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Hello.
Habari hapo studio za Radio Maria.
Ni njema, karibu.
Asante sana. Unajua kwa nini dada zetu wanatoa mimba au mama zetu? Tatizo lipo kwa si wanaume. Tunawapa dada zetu mimba au wanawake mimba, au tunashindwa kuwalea, kuwapa yale matumizi ambayo yanatakiwa au yale mahitaji ambayo inatakiwa mjamzito apewe yale mahitaji. Na unajua kwamba mama akiwa mjamzito anahitaji matumizi fulani, lakini kwa si wanaume tunakuwa hatuyatimizi yale mahitaji. Au mimi nakuwa na mke wangu anahitaji kitu fulani, nashindwa kile kitu kumtimizia. Inafikia hatua ya mama mpaka kuitoa ile mimba kwa sababu ya si wanaume. Mimi naweza nikasema kwa upande wa kwangu, labda si wanaume ndio tunasababisha mpaka dada zetu au mama zetu au wapenzi wetu kuitoa hiyo mimba. Si wanaume kimekuwa ni chanzo kikubwa sana. Nimeona ndoa nyingi sana si wanaume ndio kisababisho, na yani inatakiwa wanaume tujirekebishe kwa mambo kama hayo. Sawa, una mpenzi au una mke amekutwa na tatizo kama hilo, umjali. Ukishindwa kumjali, nafikiri mwanamke atashinda hata kulea ile mimba peke yake ataweza? Kwa dadangu, ni kweli si wanaume ni kigezo kikubwa sana kuwasababisha dada zetu, wapenzi wetu kuiporomosha hiyo mimba. Kwa hiyo inatakiwa wanaume tubadilike. Mimi sioni sababu ya kumlaumu mwanamke, si wanaume ni chanzo kikubwa sana.
Asante.
Unaongea na Arnold Kilawa, toto la Kibera, napiga simu nikiwa pande za Isoka, Iringa manispaa. Dada yangu, mimi napenda kuambia wanaume kwamba tubadilike, tusiwape matatizo dada zetu, yaani tutaaibika au tunapenda kuwaaibisha dada zetu, kumbe si wanaume ndio kigezo kikubwa sana kuwasababishia dada zetu kupatwa na mambo kama hayo. Wanaume nahitaji tubadilike.
Ay, asante sana, jioni njema eh.
Asante sana, kazi njema hapo studio za Radio Maria Mikocheni, Dar es Salaam.
Ay.
Mwenyekiti, labda kabla sijaendelea kupokea simu, kama utakuwa na lolote ili tuendelee, maana bado tuna dakika 20 nzima.
Nitaka tu tutafakari zaidi
Ndio.
kile kilio cha mtoto katika mti wa utoaji mimba. Napenda niwasomee wasikilizaji kwa polepole zaidi ili tutafakari kwa pamoja kilio hiki cha mtoto ambaye ametundikwa katika mti wa utoaji mimba. Mtoto anasema hivi: nimetundikwa hapa kwenye mti wa utoaji mimba, nimekufa. Ndiyo, nimekufa kama kifo chenyewe. Nani kati yenu alikuwa mama yangu? Kwa nini ulinitundika hivi mimi? Sikufanya kitu kibaya kwa yeyote. Sikupata nafasi ya kucheka wala kulia. Hata hivyo, wewe mama yangu ulinihukumu mimi. Ulimlipa yule muuaji na kusema lazima afe, lazima nife. Ulinibeba nikiwa nimeuawa hata kabla sijazaliwa, hata kabla sijajifunza kusali. Ndiyo, kabla sijaweza kulitaja jina la Mungu, uliniua mimi na kunitupilia mbali. Ulinitupilia mbali kama takataka. Moyo wako ulikuwa umepooza na kuwa baridi. Kweli mama yangu, ulisahau kwamba nina roho ya umilele. Ndiyo, uliniua kabla sijazaliwa. Kumbe ningekuwa mmoja wapo wa yule yule wa pekee ambaye angekutunza, kukutuliza na kukupa faraja, mama yangu. Hakuna ambaye anaweza kutabiri yanayokuja. Nani anajua mateso yako yatakuwaje? Sitakuwepo karibu nikusaidie mama. Ulinitundika mimi katika mti wa utoaji mimba. Ninaona maneno haya ya mtoto kuwa mazito sana, na natamani kila mmoja ayatafakari. Ndiyo, baadhi ya wasikilizaji wangu wanasema baba ni wa kumlaumu. Ni kweli, na wala mimi nisingesema tuingie kwenye neno la kulaumu yeyote yule. Tuseme tu, je, mimi nina mchango gani katika mauaji haya ya watoto kabla hawajazaliwa? Mimi mchango wangu ni upi? Je, ni mmoja wa wale waliochangia? Labda kwa kukaa kwangu kimya, labda kwa kushiriki kutoa pesa, labda kwa kumtelekeza huyu mama, huyu dada ambaye amepata ujauzito. Hayo ndio yangekuwa maneno ya kujiuliza leo, na nimkaribishe pia tena Sara atusomee sehemu ile ya Mama Nilinde. Sauti ya mtoto huyu anaomba ulinzi wa mama yake. Sara, hebu wasomee.
Usilale mama, usiniache peke yangu. Mama naogopa, nataka kwenda nyumbani.
Anza, soma yote, soma yote.
Mama niweke mahali salama. Mama nipe joto na kwa mapenzi yako yote. Nisaidie kuumbika. Mama, nina wiki 6 leo na sifa yangu ya kuzaliwa kwangu ni macho mawili yenye kung'aa ambayo siku moja yataweza kukuona mama. Mama, nimeshaipata mikono yangu, nina pua ndogo pana, na katika mwisho wa miguu yangu kuna vidole vidogo vya ajabu. Usilale mama, usiniache peke yangu. Naogopa mama, naogopa, nataka kwenda nyumbani. Mama kimbia, sitaki kufa. Wananiua mama, wananivuta nje miguu yangu, wanataka moyo wangu. Kwa heri mama, mama kwa heri. Mama, nakushukuru kwa kujaribu.
Lakini sikuona anga, sikuona ndege au majani na miti. Sikuweza kuimba nyimbo nzuri au kupata hewa nzuri. Hakika nakupenda. Natumaini mpendwa mama unanipenda pia.
Naam, naam, naam. Mtoto anaomba ulinzi wa mama. Je, akina mama mna uwezo wa kuwalinda watoto wenu kama ambavyo Mungu alikuwa na uwezo wa kuwalinda Waisraeli na kuwapa matumaini kwamba wasikate tamaa? Yeye Mungu alikuwa pamoja nao. Je, ni wewe mama wa leo unachukua, hata kama umetelekezwa, unachukua nafasi yako ya kumlinda mtoto wako? Umetelekezwa, labda una umaskini wa kutupwa, labda kuna sababu nyingine. Je, jambo lako la kwanza, fikra yako ya kwanza ni kupokea huo uhai na kutunza na kulinda, au ni kuua? Haya ndio yangekuwa maswali ambayo napenda niwaachie wasikilizaji wetu katika tafakari hii ya siku ya mtoto asiyezaliwa. Labda sasa kama kuna maswali mengine, dadangu Hepi pale studio namba 1, basi niwakaribishe.
Asante. Na msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, basi ni yale ambayo tumeyasikia, mtoto mzuri akiomba ulinzi kwa mama yake. Ni kweli inabidi wakati sasa ufike tuweze kuomba toba, tuweze kumrudia Mungu na kuomba msamaha kwa yale yote ambayo tunayafanya dhidi ya watoto wetu waliopo matumboni mwetu. Hello,
Habari za utume.
ni njema tu, habari yako?
Habari yangu kidogo nasumbuliwa sumbuliwa homa, ila namshukuru Mungu.
Karibu.
Karibu, asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuletea chombo hiki, chombo cha Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwetu, ambayo inasikika ulimwengu mzima.
Yeah.
Nafikiri hata yale mashirika yanayoshinikiza kuhusu utoaji wa mimba pia nao wanasikiliza pia, hata wale madokta na watu wengine wengine wenye mawazo kama hayo. Kwa kweli mimi tu nilikuwa naomba niungane tu na wenzangu walionitangulia kidogo. Mimi ninatoa shukrani nyingi, alafu labda tu ni kwamba mimi naungana na wanafurahi kuwaombea wale ambao walio wakina mama ambao waliotoa mimba. Kwa kweli wajaribu kumtafuta Mwenyezi Mungu, wajaribu kumwomba sana ili Mwenyezi Mungu awasaidie kwa lile walilolitenda. Kwa kweli mimi ndugu mtangazaji, sina mengi isipokuwa ni hayo tu.
Asante sana Mabula Mabula.
Ubarikiwe sana mama.
Asante. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari yako?
Nzuri.
Karibu katika kipindi.
Asante. Mimi kwanza napenda niseme kwanza, wote binadamu tuna nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anazidi kutufunulia kuweza kuona kwamba kuna watoto ambao wanakatishiwa maisha yao, lakini pia tumshukuru Mungu kwa mtu yeyote anayeshiriki kwa kumficha au kumhudumia au kushiriki kwa namna moja ama nyingine kwamba anahusika kwenye utoaji wa mimba. Lakini tunabidi tumuombe, ni jukumu letu wa Tanzania wote au dunia nzima kwamba tujue hawa viumbe wanaokufa au tunaowaua bila kuwa na hatia, kuna siku moja watakuja watuweke msalabani, kama kipindi hiki cha Kwaresima kilivyo. Kumbe tutumie nafasi hii au muda huu wa Kwaresima wote kuweza kutubu, tumlilie Mungu, tumuombe msamaha aweze kutusamehe yule yeyote aliyeshiriki kwa namna moja ama nyingine. Leo tunaongea kwamba wanaotoa mimba tukiwa tumelenga yule mwanamke labda ambaye amezaa au ambaye ametoa ile mimba, lakini unakuta kuna mtu mwingine anajua kwamba huyu katoa mimba wala husiki na anaficha, anapita njia nyingine za panyapanya kuweza kutafuta tiba za hapa na pale, wana mambo mengi tu. Kumbe ni sote dunia nzima tuweze kulitambua hili, kama Baba Mhagama alivyosema kwamba tunalaani na tuendelee kweli kulaani anayehusika kwa namna moja kutoa mimba. Asante.
Ni asante. Ni nani?
Gilbert Mwamira Buberwa, naongea niko Mwanza Buhongwa.
Ay, asante mwenyekiti, tuna dakika 7 tu. Ningetamani kusikia pia kwa watoto, ningetamani kusikia kwako kwa sababu muda wetu umetuishia. Basi naomba nirudishe kwako, halafu kama tutawapatia kina Sara kuweza kuongea mawili matatu kabla hatujahitimisha itakuwa vizuri.
Asante sana. Ngoja mimi nianze na watoto hao leo.
Ndio.
Leo ni siku ya tunaadhimisha siku ya mtoto asiyezaliwa, na nyinyi ni watoto. Baada ya kuongea haya yote, nataka mtoe ujumbe kwa watoto wenzenu, kwa mama zenu, wafanye nini katika siku ya leo katika kuzuia wa kuuawa watoto ambao bado hawajazaliwa. Venus, unaweza kusema unatoa ujumbe gani leo kwa watoto zako? Bado hujajiandaa. Rehema, umeshajiandaa tayari. Unatoa nini ujumbe gani kwa wenzako leo?
Kwanza, shukuru wasikilizaji wote waliosikiliza kipindi hiki. Pili, nawapa pongezi sana. Tatu, nawaambia kwamba wawe na moyo wa upendo kwa wenzao na waombee wote ambao hawajashiriki kwenye kipindi na hata wale ambao wamefariki waombee.
Asante sana. Waombe wale ambao wamefariki au wametolewa mimba. Karibu sana.
Cha kwanza, naombea wazazi wengine wanaotaka kutoa mimba waache kwa kutumia kipindi hiki.
Ya pili,
Pili, naombea wasikilizaji kwamba nawapendeni wote.
asante sana.
Sara.
Haya, Venus.
Naombea wakina mama waache kutoa mimba. Kwanza na tunawapendeni wote. Pili, tuwakumbuke watoto wenzetu waliofanyiwa
Waliotolewa wangali mimba.
waliotolewa angali mimba.
Asante sana. Basi hizo ni salamu au ni ujumbe kutoka watoto. Basi tunapomaliza kipindi hiki cha siku ya mtoto asiyezaliwa, tunapenda kuunganika na kipindi cha kanisa cha Kwaresma kama ambavyo tunatafakari mateso ya Bwana yetu Yesu Kristo.
Kama ambavyo sisi waamini wa Kristo tumejitoa kwa ajili ya sala na toba na sadaka, ni kwa namna hiyo hiyo tuunganishe ibada hii yetu na adhimisho hili la siku ya mtoto asiyezaliwa katika maana hii kwamba tunapaswa basi tuwaangalie watoto ambao bado hawajazaliwa kama kaka zetu, kama dada zetu, ambao nao wangependa kuungana nasi katika kuadhimisha kipindi hiki cha mateso ya Kristo. Basi kwa sababu ya mauaji makubwa yanayotokea kila siku ya watoto wachanga kabla hawajazaliwa, basi tukiunganisha kipindi hiki cha Kwaresma katika kuombea uhai wa watoto ambao bado hawajazaliwa. Tuombee mama ambao ni wajawazito. Ningetamani leo ningekuwa na mama mmoja mjamzito hapa, nimuulize ulijisikiaje ulipojisikia, ulipoona kwamba ni mjamzito. Basi tuunganike na mama kanisa katika sala hii ya Baba Mtakatifu mwenye heri Yohane Paulo wa Pili kwa kumwomba mama aliye mwombezi wetu asimame kati yetu akituombea kwa mwanaye ili Yesu Kristo aweze kutupatia baraka zake na neema zake, lakini hasa atuondolee laana ya utoaji mimba ambayo kwa kweli imemkumba kila mmoja, imelikumba taifa, ili hatimaye sote tukiri katika ukuu wa Mungu aliye Baba wa uhai na muumbaji wetu sote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana mwenyekiti, asante sana. Mimi nipende kuwashukuru kwanza kwa namna ya pekee na niwapongeze sana watoto wazuri kuweza kufika studio za Radio Maria kuweza kushiriki kipindi hiki kizuri cha utetezi wa uhai, na nimefurahi kwa sababu mmeweza kutoa hata maoni yenu na mchango wenu kwa wazazi, lakini pia mmesema tunaungana pamoja kwa ajili ya kuombea watoto wenzenu waliouawa wangali mimba. Basi Mwenyezi Mungu akapokee sala na shukrani hizo ambazo mmezitoa. Lakini basi hata mfikapo nyumbani endeleeni kusali kwa ajili ya kuombea wazazi, kwa ajili ya kuombea watoto ambao wameuawa. Sawa kina Sara.
Ndiyo.
Haya. Sara Masalu, ninasema asante, Mungu akubariki. Sema asante.
Asante.
Venansi Francis naye pia asante, Mungu akubariki.
Asante.
Rehema Simon, asante sana. Haya. Mwenyekiti, nawe ninakushukuru, Mungu akubariki kwa utume.
Amina, asante sana.
Asante. Kwa niaba yake mwenyekiti ndugu yetu Mzee Hagamu, kwa niaba ya Sara Masalu, kwa niaba ya Venansi Francis na Rehema Simon, ninasema asante. Naitwa Happiness Mlewa, nikutakie jioni iliyo njema yenye heri na baraka tele. Endelea kuitegea sikio Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Tujinyenyekeze miguuni pa Mungu tukisema toba Rabi, utuonee huruma.
Toba Rabi, tuone huruma, sigeuke
Sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Basi mimi nikushukuru kwa namna pekee wewe ambaye tumesafiri pamoja tangu ile asubuhi hadi wakati huu. Nimshukuru sana Jenesi Shayo Hiza, nimshukuru Begita Msasalaga na wote ambao tumeweza kushirikiana nao kwa namna pekee katika vipindi mbalimbali. Mwenyezi Mungu abariki. Kwa niaba ya wote ambao wamesikika, niite Pini Simleo Homange, nikutakie jioni njema, lakini si kwamba ninaondoka moja kwa moja, bado nitakuwa katika shughuli nyingine na ninakuacha mikono ni salama kabisa, mikono yake Fernando Musa ambaye mtasafiri naye wakati huu mpaka pale itakapompendeza Mwenyezi Mungu kesho. Kwaheri.
Leo bado utuwie wema. Toba Rabi, kweli tuliyotenda, madharau, maovu mengi mno. Tumetubu, twaomba msaada, tusivunje yetu maagano. Toba Rabi, dhambi zikatoboa, moyo wako sadaka ya watu. Leo kwako sisi twakimbilia,